Shalom, shalom, shalom mpendwa, na imani kwamba uko buheri wa afya, upo mzima. Bwana amekuwa mwaminifu ndani ya maisha yako, na nami nashukuru Mungu kwa sababu amenilinda, amenipa nafasi nyingine ya kukutana na wewe katika mtandao na kwenye video hii ambayo unaitazama. Mimi naitwa Jonathan Makau Lui na nimeokoka. Huyu Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Amenipa furaha, amenipa amani, amenipa utulivu wa moyo, amenipa uvumilivu, ujasiri, ustahimilivu. Amenifundisha kuwa mwaminifu, amenifundisha kuwa mtiifu, amenifundisha kuwa mnyenyekevu. Na hivi ndio vipengele vikuu ambavyo Bwana anavihitaji ndani yako. Unapokuwa navyo vipengele hivi, basi una nafasi nzuri ya kuweza kumtumikia. Tumekuwa katika safari, bado tunaongelea kuhusu kuvunja laana, madhabahu na maagano. Na jana nikagusa tu jambo dogo tu kuhusiana na jinsi huyu Mungu alivyopenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili akaweza kutukomboa. Na mpendwa, ni kwamba tumebakisha siku, nafikiri ni leo tu peke yake, kesho tayari tunaanza mambo ya Pasaka. Kuna wale ambao wameanza tayari ibada ya matawi, ambapo ilikuwa nafikiri ni siku ya mwisho ile Yesu alikuwa anaingia Yerusalemu na akapokelewa kwa mbwembwe akiwa ametandikiwa matawi pale, akiwa kwenye mwanapunda yule. Na mimi nataka tu nibaki kwenye laini ile yangu ambayo ninaiongelea. Najua yapo mafundisho mengi kule nje ambao watu wanafundishwa kuhusiana na Pasaka, na hivyo basi mimi naibaki kwenye laini ya ukombozi kutokana na laana za ukoo, madhabahu na maagano ambayo yameumiza watu wengi. Wapendwa, kuna watu wanapitia hali ngumu za maisha. Kuna watu ndani ya manyumba wamegeuzwa kuwa mazezeta. Kuna familia ziko na watu ambao ukiwaangalia unaona huruma. Mtu alisoma, kukatumika rasilimali nyingi yule mtu kupata nafasi ambayo yuko nayo, lakini mwishowe anabadilika na kuwa mtu ambaye hawezi saidika tena, ama mtu ambaye amekuwa ni mzigo katika jamii. I remember this story ya huyu binti ambaye alienda akasoma university. Alipomaliza tu amevaa gauni lake akaenda kijijini kwenda kusherehekea graduation ama kugraduate ama kufuzu kwa shahada ile ya chuo kikuu. Na alipofika kijijini, siku ile ile tu amevaa gauni lake anasherehekea, something happened, akaanza kuwa mwenda wazimu na akawa anatembea barabarani na gauni lake na kofia, huku akiimba nyimbo za Kikatoliki zile, akiokota vitu barabarani. Wazimu umeingia. Hizi ni vitu ambavyo vinatendeka, na hakika usiposimama katika nafasi ya ukombozi, basi inakuwa wewe ni rahisi kujikuta umeingia katika vitu vile, na kama pengine umeingia, una nafasi ya kutoka. Na mpendwa, mimi bado nasisitiza tu kwamba damu ya Yesu ndiyo ina ukombozi mkuu, na huu ndio ukombozi ambao tunahitaji ili kutoka katika haya mambo. Kule mbeleni tutaongea tu mambo mengi, kufunga, kuomba, kutoa sadaka, pengine kukula meza ya Bwana ambao tutaiongelea kesho. Lakini cha msingi zaidi ni ujue kwamba damu ya Yesu Kristo ndio ilikupa nafasi ama ndio itakao kukupa nafasi ya kutoka katika maagano, katika laana, katika madhabahu ambazo zimekuwa zikikukandamiza ama zikiumiza ukoo wenu. Na moja kwa moja niruhusu niweze kwenda katika maandiko, na naanza na Mambo ya Walawi 17:11 inasema, kwa kuwa uhai wa mwili uko katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Hii nafsi ili iweze kupata upatanisho. Tumeona damu zikitumika katika mambo mengi. Angalia videos ambazo unaziona kwenye mtandao. Kila matambiko yanayofanyika kunahusika damu. Kwa hivyo damu imetumika kufanya upatanisho katika madhabahu tofauti tofauti. Yawezekana ile shida unayopitia kuna damu ilihusika kufanya mapatanisho, kufanya maagano, ili labda usiweze ama ukoo wenu usiweze kufaulu kibiashara, pengine usiweze kufaulu katika maisha, pengine msiweze kuolewa, pengine kuwa kuna maradhi fulani yanayomaliza kila wakati, ama kuna patterns fulani zinafanyika, ama katika eneo lenu kuna jambo lazima linafanyika kila wakati. Kuna damu Zilihusika katika madhabahu fulani, na ndio tangu tumekuwa tukiongea mafundisho haya, kama umeyafuatilia, ni kwamba kuna wakati tumeyazungumzia kwamba babu zetu walikuwa na maagano na Mungu wakiwa wanatoka nchi ya Misri, lakini hapa katikati wakabadilika na wakaanza kuabudu miungu. Ndio pale unakuta kuna wale waliingia wakaanza kuabudu miungu ya kitamaduni, watu waliingia wakaanza kufanya uganga, uchawi, ushirikina na vitu vingine ambavyo vilimghadhabisha Mungu, na kwa ghadhabu ile laana ikaangukia vizazi, na wengine wakafanya matambiko na maagano na madhabahu ambazo zilihusisha damu, na mwishowe waka end up kuweka jamii zao katika hali mbaya. Kumbuka kuna watu waliweza kuapa na ukoo wao na wakaapa na generations, wakasema mimi nitafanya hili na hili na hili na hili, na akapewa maagizo, lakini aliapa na generations za watu wa kwao kwamba kizazi chetu chote kitaweza kuenenda katika hali hii wakati mimi nitafanya hivi, na labda pengine yale maagizo hakuweza kuyatimiza, na hivyo basi ile laana inarudi tena kwa kizazi kizima. Maagano yanakuwa ni kitu ambacho si chema. Kwa hivyo maandiko yanasema damu iliyotendeka madhabahuni ina upatanisho wa nafsi. Sijui nafsi yako, nafsi ya ukoo wako, nafsi ya generation yenu ilipatanishwa na madhabahu gani na damu gani, lakini leo nataka nikupe nafasi ya kwamba ufahamu iwapo utaweza kupatana tena upya na madhabahu ya Mungu kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, basi unajiondoa kwa mapatanisho yote ya nafsi ya damu yaliyotendeka katika ukoo wenu na watu wa kwenu katika hali tofauti. Tuingie pale katika Waebrania 2:22, nasema naam, kadri ya sheria karibu kila kitu chaweza kutakaswa kwa damu, na dhambi nazo zaondolewa tu ikiwa damu imemwagwa. Nataka unisikize vizuri sana. Isikilia tena hii andiko linasema, naam, kadri ya sheria karibu kila kitu chaweza kutakaswa kwa damu, na dhambi nazo zaondolewa tu ikiwa damu imemwagwa. Na hapa tunaongelea kuhusu damu ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Amini usiamini, kila kitu kinaweza safishwa. Sijui ni uchafu gani ulifanywa kwenye madhabahu gani, na haijalishi ilikuwa kubwa namna gani, lakini inapohusishwa damu ya mwana kondoo ambayo itamwagika weekend hii, tukiongea kuhusu Pasaka, ambayo ilimwagika tayari, na amini usiamini, iwapo utahusika pale utasafishwa. Kila kitu kina uwezo wa kusafishwa kutumia damu hii ya mwana kondoo na dhambi zetu. Na tunaposafishwa tunakuwa viumbe vipya na yale ya zamani yote yanakwisha. Tukimalizia Waefeso 1:7, mpendwa, ningependa tuiangalie. Inasema kutoka kwake tunapata ukombozi kwa ajili ya damu yake, yaani kusamehewa dhambi zetu, kulingana na wingi wa neema yake. Kutoka kwa huyu Yesu Kristo ambaye atasulubishwa msalabani, ama alisulubishwa tayari msalabani, kwa sababu hii tunafanya tu ni ukumbusho, ambaye alisulubishwa, aliteswa, akasulubishwa msalabani, damu ikamwagika. Kutoka kwake na hiyo damu tumepata msamaha wa dhambi na kulingana na wingi wa neema yake. Ile neema inatutosha, na ule umwagikaji wa damu uliomwagika msalabani ni kwa ajili ya sisi tukakombolewe. Kesho utakuwa unapata nafasi ya kuweza kukueleza kutumia kikombe na kula mwili wa Yesu Kristo, na vile tunaingia katika maagano mapya kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, ama kula meza ya Bwana. Na hivyo ndivyo ilivyo. Nataka leo kaa ukijua kwamba huyu Mungu hakutaka mwanadamu aendelee kuteseka, hakutaka mwanadamu apitie hali ngumu, lakini alitaka mwanadamu abadilishwe ili akaweze kutimiza malengo aliyoletwa hapa duniani. Na ndio maana akamleta mwanawe pekee ili ateswe, afe, afufuke na damu imwagike ili nasi tukaweze kukombolewa. Mpendwa, ni wakati wako wa kuchukua hatua ya kumwendea huyu Mungu, na kwa hii damu tutakasayo kabisa ikutakase, ikusafishe. Na tunapoelekea msimu huu wa Pasaka, nataka by Monday huo uko katika nafasi nyingine ya kumtumaini Mungu katika viwango tofauti, ukiwa umejitakasa na umekombolewa na yeye na umefufuka naye tena. Niite mwanamfalme Captain Lui. Mfalme ni Yesu. Shalom.